Mahali inaitwa Kayole. Tuko na soko 25 hapa Murang'a. Vile vile leo asubuhi nilikuwa huko Kiharu TVET, mahali tunajenga hostels ya vijana wetu. Hapa Murang'a tunajenga hostels ya vijana 7,000 in Murang'a County. Tunajenga hostels Murang'a University. Tunajenga hostel kwa KMTC. Tunajenga hostel kwa TVET, kwa sababu tumesema program ya housing ifikie wananchi, ifikie wanafunzi na hata masoko ijengwe, ndio wafanyabiashara wetu waendelee. Mimi nawauliza watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee chuki na fitina na vitimbi na mambo ya matusi? Si tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Ati hebu sikizeni, ati kuna mtu, mnasikia? Ati kuna mtu anajiita kiongozi, ati anasema atakuja kusimamisha hii kazi. Huyo mtu ako na akili kweli? Ako na akili? Mtu ya kusema ati akuja asimamishe mradi kama hii, mradi ambayo itatusaidia manyumba ipatikane, hawa vijana wapate ajira na kila mtu apate makao ya kuishi mahali pazuri, watu watoke kwa slums, watu watoke kwa vitongoji duni, waishi mahali pa heshima. Ati kuna kiongozi ako na akili kidogo kama ya kuku.